Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani, mabasi.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, tumekutana leo tena katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Mtazamaji, ni kusii uambatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Nancy Amani. Karibu.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja.
Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinaangazia utoaji wa elimu ya matumizi sahihi wa mfumo wa Safari Tiketi. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza Safari Tiketi ni nini? Ni mfumo jumuishi wa utoaji wa tiketi mtandao ambao umesanifiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa lengo la kujumuisha mifumo mbalimbali ya utoaji wa tiketi mtandao ili kumrahisishia abiria kupata tiketi yake. Mtazamaji, leo tupo hapa kituo cha mabasi Magufuli ambapo timu ya LATRA ya Magufuli inatoa elimu kwa abiria wa mabasi kuhusiana na matumizi sahihi ya mfumo wa Safari Tiketi. Bwana Udi Nziku, afisa leseni na usajili LATRA, anaelezea zaidi.
Lakini leo tunalenga kutoa elimu kwa habari ya matumizi ya tiketi mtandao. Sawa, tiketi mtandao. Naamini wote mmepata tiketi, sawa, kama hizi hapa. Hizi ni tiketi mtandao. Sasa hii tiketi umepata hapa stendi, si ndio? Lakini sasa hivi mamlaka imerahisisha, imeweka mfumo wa kuweza kukata tiketi wewe mwenyewe pasipo kwenda stendi au pasipo kumtafuta wakala. Wewe unaweza kufika nani ukawa nyumbani kwako ukapanga safari ukakata wewe mwenyewe kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Mfumo huu unaitweje? Unaitwa Safari Tiketi. Safari Tiketi. Sasa wale ambao wana simu janja kama hii ya kwangu, unaweza kuingia kwenye mfumo, sawa, ukaenda ukatafuta neno lililoandikwa safari kwenye Google, tafuta Safari Tiketi au ticket.latra.go.tz. Kishafunguka utaona hicho kiunganishi cha mfumo wa tiketi mtandao. Utatafuta ruti, njia ya kutoka, unatoka wapi, nani, tunatoka wapi, unatoka Dar es Salaam kwenda Tanga, sawa. Ukitafuta kutoka Dar kwenda Tanga utaona orodha ya magari yanayofanya safari kuanzia Dar es Salaam kuelekea Tanga. Kwa mfano kama hapa mimi kwangu hapa, sawa, kwenye mfumo tayari nimeshafungua. Umeona, naona kuna basi la Latco, Tashrifu, BM na magari mengine. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kuchagua basi la kampuni ambalo wewe unataka. Kama ni Tashrifu ambalo hii basi ambayo amepanda, utaenda utabonyeza nani sehemu ya kutafuta seat, sehemu ya gari, sawa. Utatafuta siti. Baada ya kutafuta siti, utaendelea kukata wewe mwenyewe tiketi mpaka unafika hatua ya kufanya nini? Kufanya malipo. Ukishafanya malipo, baada ya kukamilisha, utapata tiketi yako.
Inakuja moja kwa moja ujumbe kwenye simu yako. Kwa hiyo itakuwa ni tiketi. Ukishakamilisha hapo moja kwa moja utaanza sasa safari ya kuja wapi? Kuja huku stendi. Utafuta gari husika lipo, utapanda moja kwa moja, utaendelea na safari yako. Sawa jamani, huu mfumo una faida nyingi sana. Kwanza utakurahisishia we mwenyewe safari yako. Umeona, badala ya kutoka nyumbani kuja kutafuta tiketi huku, umeona, itakuwa ni rahisi kwako mwenyewe. Kwa hiyo lakini pia kuepuka adha. Ukifika stendi hapa mara nyingi huwa kunakuwa na wapiga debe. Umeona? Kwa hiyo utaepukana na ile adha ya kuanza kushikwa shikwa huku na huku, utakuwa tayari na tiketi yako, huwezi kubuguziwa na mtu mwingine. Lakini pia unadhibiti nauli. Kwa hiyo kwenye mfumo huu tayari tuna nauli tayari imeshawekwa ya Dar es Salaam, Tanga tayari imeshawekwa kwenye mfumo, utakuwa unajua kwamba ni kiasi gani ambacho nalipa. Kwa hiyo inadhibiti ulanguzi wa nini? Wa nauli.
Kata leseni za usafirishaji, njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika
Baada ya timu ya Magufuli kutoa elimu kwa abiria ya matumizi sahihi ya mfumo wa Safari Tiketi, ni kupeleke moja kwa moja kwa abiria hao wakielezea faida za Safari Tiketi na jinsi ilivyowarahisishia kupata tiketi zao.
Na nimeshukuru kupata elimu hii, inasaidia sana kwa sababu tutaokoa muda ule wa kwenda kuhangaika kupata tiketi. Kumbe kuna uwezekano ukiwa nyumbani ukafanya mambo haya, ukalipia, ukajua siti yako, muda ukifika wewe unaondoka tu. Alafu na lingine ambalo nimelipata dakika za jioni jioni ndio hili kwamba unaweza ukaangalia hii gari imejaa kiasi gani, ili kuangalia uwezekano kwamba kweli itaondoka muda huu au kutakuwa na kuchelewa. Kwa hiyo ni elimu kubwa sana ambayo nimeipata leo hapa. Ni rahisi tu kwa sababu unaelekezwa tu, ukishapata hii app yake unaingia tu unatafuta tu pale ni gari gani inayokwenda kwa wakati huo kutoka mahali kituo A kwenda kituo B, basi hiyo mambo yanakuwa ni mazuri tu. Ni mfumo rahisi tu, hata kwa mtu ambaye hakwenda shuleni anautumia tu. Mimi naendelea kuwashauri kwamba tutumieni mfumo huu. Masuala ya kusumbuliwa na wapiga debe kama hapa Ubungo, ukifika hapa huwa anakuvuta hivi, anakuvuta hivi. Wewe ukifika pale una tiketi yako, huna wasiwasi, huna haja, husumbuliwi na mtu yeyote. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kweli ni mzuri, usio na usumbufu wa aina yoyote ile.
Afisa ametupatia LATRA mafunzo mazuri, tumenufaika nayo kwa sababu kwanza unaokoa muda, alafu unachagua siti unayotaka bila ile janja janja. Maana ukija hapa stendi saa ingine unashikwa, wale mtu anakwambia tiketi 25,000, kumbe 22,000. Kwa hiyo imetusaidia sana kwa kweli, ni nzuri, inarahisisha muda, inaokoa muda. Nitaenda kuwapa elimu kwamba tiketi mtandaoni, wataingia kwenye app hiyo ya safari, tiketi safari, basi nitawafundisha kama mimi nilivyofundishwa, jinsi nilivyoelewa. Unaingia kwenye Google, unaandika safari tiketi, kwa hiyo unaendelea, kuna vitu vinakuja, unaendelea navyo.
Huu utaratibu ni mzuri kwa sababu unaweza ukanunua tiketi kwa nyumbani, wewe unakuja hapa muda ambao basi linaondoka umeshatajiwa na unajua kabisa linaenda kukaa siti namba ngapi. Kwa hiyo unakuja kulingana na muda ambao basi inaondoka, haina haja ya kuja kukaa hapa masaa mengi, unapoteza muda.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na leo tunaangazia utoaji wa elimu ya matumizi sahihi wa mfumo wa Safari Tiketi. Bi Rukia Kibwana, afisa mfawidhi LATRA kituo cha mabasi Magufuli, anaelezea mapokezi ya abiria na watumiaji wa mfumo huu wa Safari Tiketi.
Siku ya leo tulikuwa hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa abiria kuhusiana na mfumo jumuishi wa matumizi ya tiketi za kielektroniki. Mfumo huu ni mfumo ambao unapatikana katika simu zote. Kwa abiria unaweza akatumia kifaa chochote cha elektroniki kukata tiketi yake au simu janja kwa upande wa Android na iOS. Kwa abiria tuliwapa elimu ya kwamba unaweza ukatumia aidha kwa kupakua app ya Safari Ticket au ukaingia katika Google na ukaweza kuandika electronic ticket au Safari Ticket, itakupa menu ambayo inaweza ikakusaidia kuchagua basi unalotaka kwa njia unayotaka kwa tarehe ya safari ambayo unayotaka, ambayo ni rahisi kutumia na pia haina vitu vingi ambavyo ni rahisi kwa abiria kutumia na kuweza kupata tiketi kwa urahisi zaidi. Mfumo huu una faida nyingi sana, hususani kwa abiria, kwa maana ya kwamba anaweza kujichagulia siku ya safari, lakini kwa daraja la gari ambalo anahitaji na pia kwa nauli ambayo anaweza kusafiri nayo kwa muda huo. Abiria anapoingia katika mfumo wa electronic ticket au safari ticket, anachohitajika ni kujaza taarifa zake kwa usahihi, kwa maana anatakiwa kuandika jina lake kamili, jinsia yake, namba yake ya simu, kituo atakachopandia, kituo atakachoteremkia, kwa maana anapoanzia safari na mpaka anapoishia, lakini pia kuchagua daraja la gari ambalo anahitaji, kama ni luxury, semi luxury, upper semi luxury na tarehe ya safari. Kwa hiyo ambacho tunahitaji kwa abiria ni kwamba ahakikishe kwamba anaandika taarifa sahihi ambazo amezihitaji katika tiketi yake. Huu ni mfumo mzuri sana na ambao pia kwa wale mawakala, sio kwamba mamlaka imewaacha, hapana. Mamlaka pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo kanuni ya uwezeshaji wa watoaji huduma za usafirishaji ya mwaka 2024. Kanuni hii inawataka aidha mamlaka kwa mtu binafsi au kwa kikundi wanaweza kujisajili na kuweza kuendelea kutoa huduma za usafiri, kwa maana ya kwamba hatujawaacha mawakala. Mawakala bado wana uwezo wa kuendelea kujisajili na kuendelea kutoa huduma za tiketi na kuhakikisha kwamba abiria wote wanapata tiketi ambazo ni tiketi mtandao.
Mtazamaji, nikukumbushe tu mfumo wa Safari Tiketi ni mfumo jumuishi wa utoaji wa tiketi mtandao ambapo mabasi yote Tanzania nzima yanapatikana kwenye mfumo huo. Wasimamizi wa mabasi haya walikuwa na haya ya kusema.
LATRA tunawashukuru kwa sababu wameturahisishia na wamewarahisishia abiria jinsi ya kupata usafiri na kwa wakati sahihi pasipo kubuguziwa na kitu chochote. Abiria anaweza akapata tiketi akiwa hata amekaa nyumbani, akaingia mtandaoni akakata tiketi yake bila usumbufu wa aina yeyote. Kwa hiyo LATRA tangu wamekuja na tiketi za mtandao, kwa kweli imerahisisha kwa abiria, hata sisi pia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunashukuru sana LATRA.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mamlaka ya usafirishaji ardhini kwa maana ya LATRA. Tutazungumzia mfumo huu wa uuzaji wa tiketi kwa mtandao. Umeleta mageuzi makubwa sana katika sekta hii ya usafirishaji wa mabasi au wa nchi kavu kwa ujumla. Kikubwa zaidi, jamii ya Watanzania walio wengi, elimu hii ya ukataji wa tiketi kupitia mtandao bado ni changa kuwafikia. Kwa hivyo ushauri wangu kwa LATRA, nia ni nzuri na mageuzi ya usafirishaji na maboresho ni mazuri, lakini ili malengo yatimie, jamii ya Watanzania walio wengi mpaka leo mtu anakwenda kuuziwa tiketi ambayo sio electronic tickets, alafu anakuja anabadilishiwa hapa. Ile ni mbaya zaidi kuona tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Lakini jamii ikipata elimu ya kutosha kupitia vyombo vya habari, redio na televisheni, basi ni rahisi jamii kuelewa na kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii nyingine ambayo bado haijaelewa.
Kwa upekee kabisa tunashukuru chombo cha LATRA kutuongoza kuanzisha hii programu, kwa sababu ndani ya kampuni pamoja kwamba una introduce kampuni yetu tumeingia kwenye mfumo tiketi, lakini ni vyema na ni sahihi na inatusaidia kwa wale ambao tuna mabasi bora, tuna mabasi mazuri, kwa sababu ukiingia ndani ya mfumo wa tiketi unaona kampuni zote, labda kama unahitaji kupata huduma ya Mwanza. Kwa hiyo kila gari zinakuja zote, sio kwamba lazima ichaguliwe ya kwako. Lakini hiyo inatupa challenge ya kuendelea kuboresha makampuni sisi kama wasimamizi, ili tuendelee kutoa vitu vilivyo bora na ushindani tulionao, ili uweze kushindana na wenzako ni lazima kila kitu kizuri kikae wazi. Kwa hiyo wametusaidia kwa ajili ya kutangaza matangazo, kwa sababu wateja wetu wanapoingia kwenye mfumo kutafuta safari za Tarime, Bariadi, Shinyanga, Mwanza, anakutana na kampuni ambazo kwamba wanaenda kuangalia kwenye chombo ambacho ndio kisimamizi na ndio chombo sahihi. Kwa hiyo tunawapa imani hata abiria kuweza kujua kwamba kitu anachoenda kupata ni kitu sahihi. Kwa hiyo ni jambo la pekee, tunashukuru chombo cha LATRA kwa ajili ya kutuanzishia mfumo ambao ni sahihi na ni bora na unatusaidia kutangaza pia kazi zetu. Tunashukuru kwa hilo.
Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani, mabasi.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mtazamaji, kanuni za uwezeshaji wa watoa huduma za usafiri za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA 2024 zinamtambua rasmi wakala wa ukataji wa tiketi mtandao endapo atasajiliwa na LATRA. Birukia Kibwana anaelezea.
Kwa mwaka 2024, Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Ardhini LATRA ilitoa kanuni za uwezeshaji wa watoa huduma za usafiri. Hizi ni kanuni ambazo zinawasaidia mawakala ambao wanakatisha tiketi aidha kwa mtu mmoja mmoja au kwa kikundi cha watu kujiunga na kujisajili na kuweza kutoa huduma ambayo inatambulika. Kwa kupitia kanuni hizi, niendelee kutoa wito kwa mawakala kuendelea kujiunga kutoa huduma za ukatishaji tiketi ambazo zinatambulika rasmi kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2024. Na hii imetoa wigo wa ajira kwa mawakala hawa, kwa maana ya kwamba sasa tunawatambua rasmi na kwamba wanao uwezo wa kukatisha tiketi bila bugdha yoyote kama ilivyokuwa hapo awali. Zamani ilikuwa kwamba hawatambuliki, lakini kwa kupitia kanuni hizi mamlaka imetambua kwamba hizi ni ajira ambazo watu wanafanya kazi na wana familia, kwa maana ya kwamba hizi kanuni zinawasaidia kupata ajira iliyokuwa rasmi.
Mtazamaji, mfumo wa Safari Tiketi ni mfumo ambao unamwezesha mtumiaji au abiria kuutumia kwa urahisi kabisa. Ushuhuda huu unatolewa na wasimamizi wa mabasi.
Mfumo huu ni rahisi kuutumia hasa kwa wateja pindi wanapokuwa wanaingia kwenye online, wanakuta mabasi yote ambayo yanatoa huduma ya usafiri. Kwa hiyo ni rahisi wao kuchagua mtu aende kwa basi gani. Kwa hiyo kikubwa hapa kwenye ushindani wa usafirishaji kuleta huduma bora zaidi, ili watu wao wakiingia tu kwenye website wanakuchagua. Lakini kukiwa hakuna huduma bora huduma, utakuta huchaguliwi. Matokeo yake lazima ukae ujitathmini, kwa nini sichaguliwi? Kwa hiyo watu wanahitaji maboresho katika huduma. Huduma zikiwa bora, basi utakuta kila saa wewe unachaguliwa.
Urahisi wa utumiaji wa mfumo tiketi ni kwamba abiria anaipata gari anayoitaka kwa wakati, lakini pia anaweza kupata tiketi akiwa nyumbani, lakini pia anapunguza usumbufu wa zile disturbance za stendi na kila kitu. Ndo urahisi ambao tunaweza kupata, lakini pia urahisi kwetu sisi wafanyabiashara, wanatusaidia kututangazia kampuni zetu kwamba tunaweza kuonekana, tunaweza kutambulika bila kutumia gharama za matangazo, au pia wamekuwa mawakala wa kututangaza.
Mtazamaji, unapokata tiketi yako ya mtandao ni muhimu kujaza taarifa zako kwa usahihi kabisa ili uweze kutambulika na mamlaka husika. Birukia Kibwana anaelezea.
Abiria anapoingia katika mfumo wa electronic ticket au safari ticket, anachohitajika ni kujaza taarifa zake kwa usahihi, kwa maana anatakiwa kuandika jina lake kamili, jinsia yake, namba yake ya simu, kituo atakachopandia, kituo atakachoteremkia, kwa maana anapoanzia safari na mpaka anapoishia, lakini pia kuchagua daraja la gari ambalo anahitaji, kama ni luxury, semi luxury, upper semi luxury na tarehe ya safari. Kwa hiyo ambacho tunahitaji kwa abiria ni kwamba ahakikishe kwamba anaandika taarifa sahihi ambazo amezihitaji katika tiketi yake. Mfumo huu una faida kubwa sana kwa abiria. Kwanza, unasaidia mamlaka kupata taarifa za wasafiri kwa siku husika, kwa maana ya kwamba unapojaza taarifa zako, taarifa zile zinakuwa zimetunzwa na inakuwa rahisi kujua kwamba ni wasafiri wangapi wamesafiri kwa siku husika, kwa sababu kunakuwa na manifest ya gari husika. Lakini pia faida nyingine ya electronic ticket ni kwamba abiria anapofanya manunuzi kwa kutumia tiketi mtandao, ana uhakika wa kuchajiwa nauli ambayo imeidhinishwa na mamlaka, hawezi kulanguliwa nauli. Faida nyingine ni kwamba inapotokea tatizo, mzigo umepotea, Au labda kwa bahati mbaya gari imekuacha, ni rahisi mamlaka kuweza kukusaidia unapokuwa na electronic ticket, kwa maana kwamba taarifa zako zitakuwepo na utaonekana katika manifest ya gari husika, kwa maana kwamba utapata msaada kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutumia electronic ticket na kuacha kutumia tiketi za makaratasi.
Mtazamaji, wamiliki wa mabasi wanaaswa kujiunga kwa pamoja kwenye mfumo huo wa utoaji tiketi wa Safari Tiketi ili kuboresha zaidi huduma za usafiri ardhini hapa nchini.
Kuwa ni nzuri zaidi kama tutakaa na wamiliki wa mabasi kwa pamoja. Nia ni kujenga kitu chenye umoja ambao ni ubora wenye umoja. Kwa hiyo ni vizuri kama mna uwezo mkakaa na wamiliki wa mabasi kupitia chama chao kile, mkakaa mezani. Nia ni kuboresha na kuleta mageuzi katika sekta ya usafirishaji wa ardhini. Kwa hiyo ikiwa wote tukatumia mfumo mmoja itapendeza zaidi. Hata mgeni anapokuja nchini kutaka kwenda mkoa mmoja kwenda mwingine, anakuwa anajua anaingia kwenye nani moja.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, na hapa tuko katika kipengele cha kupendwa kabisa cha swali la wiki. Nikukumbushe tu vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo unatakiwa uwe umeangalia kipindi hichi cha usafiri na maendeleo. Unatakiwa pia uwe umefollow akaunti yetu ya Instagram, yani LATRA_TZ, na vile vile uwe wa kwanza kucomment kwenye chapisho la swali la wiki. Na mshindi wa swali la wiki iliyopita si mwingine bali anakwenda kwa jina la Barka Robertson, ambaye amejishindia zawadi nono kabisa kutoka LATRA. Na swali la wiki hii linasema, taja taarifa tano za muhimu ambapo abiria anatakiwa ajaze anapokata tiketi mtandao. Na swali la wiki hii linasema hivi, taja taarifa tano za muhimu ambapo abiria anatakiwa ajaze anapokata tiketi yake ya mtandao.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, hayawi hayawi na sasa yamekuwa, na sasa tiketi zinapatikana kiganjani mwako. Nikukumbushe tu kipindi cha leo kilikuwa kinaangazia utoaji wa elimu ya matumizi sahihi wa mfumo wa Safari Tiketi, ambao mfumo huu ni mfumo jumuishi wa ukataji wa tiketi mtandao, ambapo unapatikana kielektroniki kwa kutumia simu janja ama kompyuta. Nikusihi mtazamaji uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na X, na vile vile kupitia tovuti ya mamlaka, yani www.latra.go.tz. Ulikuwa nami mtangazaji kwa kinara Nancy Amani.
pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, mamlaka ya
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Amekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu namna hiyo.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.